Timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande imetengwa katika kundi B dhidi ya Ireland, Argentina na Afrika Kusini kwenye mkondo wa Uingereza wa msururu wa raga duniani wa HSBC wikendi hii. Kenya inashikilia nafasi ya 12 kwa alama 38 kabla ya mikondo miwili ya mwisho jijini London mwishoni mwa juma hili na Los Angeles mwezi Agosti.
Kufuatia matokeo duni jijini Toulouse ambapo ilipata alama moja pekee, timu ya Kenya ya raga wachezaji saba kila upande itaanza mechi zake dhidi ya Ireland iliyofuzu kwa fainali kwenye mkondo wa Toulouse, kisha icheze dhidi ya Argentina na Blitzbokke ya Afrika Kusini kundini B. Fiji imetengwa kundini A pamoja na Marekani, Uhispania na Wales, huku kundi cha likishirikisha Ufaransa, Australia, New Zealand na Canada. Samoa, Uingereza, Scotland na Japan zitachuana kundini D. Kenya inashikilia nafasi ya 12 kwa alama 38 kabla ya mikondo miwili ya mwisho msimu huu. Wakati huo huo, mlinzi wa Vihiga Queens Phoebe Okech ametuzwa kwa kuwa mmoja wa wachezaji bora wa ligi kuu ya wanawake. Okech aliisaidia Queens katika safu ya ulinzi na kuiwezesha kuongoza kwenye ligi kuu. Kocha Boniface Nyamu alishukuru chama cha KEFWA kwa mpango huo wa kuwatuza wachezaji wa kike. Okech alipokea taji na shilingi 10,000. Wakati huo huo, mashindano ya mwaka huu ya magari ya Eldoret yataandaliwa katika maeneo ya milima ya Cherangani siku ya Jumamosi. Mashindano haya yataanzia nje ya jumba la Rupa na kupitia shule ya msingi ya Cheptiret, kisha shule ya St Jacinta ambapo madereva wenye kasi watapokea alama zaidi. Karan Patel ananuia kutoa ushindi katika mkondo wake wa nne mfululizo baada ya kushinda mikondo ya LBCL, Nakuru na Naivasha. Hatimaye wachezaji gofu 270 walishiriki kwenye mashindano ya Bidco yaliyoandaliwa katika uwanja wa Sigona, huku kampuni hiyo ikizindua kinywaji kipya Juice Boost Plus. Mashindano haya yalikuwa ya nne kuandaliwa na kampuni hiyo ya Bidco, huku mashindano ya mwanzo yakiandaliwa mwaka 2018. Ann Kabugi alitoa ubingwa wa mashindano haya siku moja.